Amesema Stars itaingia kambini Julai 7 tayari kwa maandalizi ya michuano hiyo. Na wachezaji hao ambao wameitwa kikosini hii leo ni Aishi Manula akitokea Simba, Hussein Masalanga Singida Big Stars, Singida Black Stars, Yakubu Suleiman JKT Tanzania, Shomari Kapombe Simba, Lusajo Mwaikenda Azam, Mohamed Hussein Simba, Pasco Msindo Azam, Ibrahim Amadi Young Africans, Dickson Job Yanga, Wilson Nangu JKT Tanzania, Abdulrazak Mohamed Simba, Vedastus Masinde anatokea under 20 Ngorongoro Heroes, Lame Kilawi Coastal Union, Ahmed Pipino anatokea under 20 Ngorongoro Heroes, Mudathiri Yahaya Yanga, Yusuf Kagoma Simba, Nasoro Sadun anatokea Azam, Kibu Dennis Simba, Jimmy Simba under 20 Ngorongoro Heroes, Idi Sulemani Azam, Sabri Kondo Coastal Union, Faisal Salum Azam, Shehan Amis under 20 Ngorongoro Heroes, Clement Mzize Yanga, Mishano Michael anatokea under 20 Ngorongoro Heroes, Ibrahim Hamadi Tabora United na Abdul Suleiman Azam FC. Hicho ndio kikosi cha wachezaji 27 kinachoingia kambini kujiandaa na michuano ya CHAN ambayo itafanyika hapa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Bwana
Lipo.
Lipo nimelitaja.
Lipo, amelitaja.
Bana Njenga, una wasiwasi na kikosi bana? Kikosi cha kwanza yalikutoka sana, ulitupa sana maneno hasa kwenye eneo la golini.
La goalkeeping, yeah. Mimi binafsi kikosi hiki kwa asilimia karibu 95 kwangu naona ni kikosi ambacho ni sahihi kwa kiasi kikubwa. Kwanza kabisa umelitaja eneo la goalkeeping, nimeona magolikipa watatu ambao umewataja hapo, Aishi, Hussein Masalanga pamoja na Yakub Suleiman. Nafikiri haina doubt licha ya mtu kama Aishi kuwa nje ya game kwa miaka miwili, karia yake ndani ya Simba imekuwa imeambatana na kutopata nafasi ya kucheza mara kwa mara, lakini bado huoni golikipa yoyote wa Kitanzania kwenye ligi kuu ambaye anamsogelea kwa ile standard ambayo tayari alikuwa ameshaiweka. Kwa hiyo
Hata Abdultwalib Msheli
hapana, kwa bado namuona
ama Yona Amos
Aishi experience.
Aishi kwa experience alionayo, yeah, ana uzoefu na standard yake ni standard ya juu kidogo ukilinganisha na magolikipa wengi wa ligi kuu.
ako uzoefu.
Kwa hiyo naona ni mtu ambaye amestahili kuwepo kwenye kikosi na ameitwa, na hata ukikitazama kikosi chenyewe kwa kiasi kikubwa wachezaji ambao wamejumuishwa ni wachezaji ambao kuna viashiria vya kwamba tunakwenda kujaribu kushindana. Maana yake asilimia kubwa ya wachezaji walioitwa ni wale ambao wana uzoefu sio tu katika vilabu vyao, hata kuitumikia timu ya taifa mara kadhaa. Yani ni wachezaji ambao naweza kusema ni kama maingizo mapya kwenye kikosi. Sana sana ni hawa wachache wa under 20 kutoka vilabu mbalimbali ambao wameitwa. Lakini kwa asilimia kubwa wale ambao tunaamini ndio wanakwenda kupata dakika nyingi za kucheza ni wachezaji ambao wana experience ya kuitumikia Taifa Stars kwa muda mrefu, kuanzia kwenye backline mpaka safu yetu ya ushambuliaji. Kwa hiyo karibu kila mchezaji ambaye ameperform katika ubora kwenye ligi kuu plus uzoefu wa kuitumikia national team ameweza kuitwa katika hiki kikosi. Kwa hiyo binafsi sina deni lolote na kocha Hemed Morocco.
Na mechi ya ufunguzi dhidi ya Burkina Faso.
Kwa hiyo tuvae jezi za Stars kwa kikosi hiki.
Itategemea sasa na wapinzani wanakujaje, lakini kwa maana ya sisi, kwa kujitathmini sisi wenyewe, kwa kikosi hiki tuvae jezi bila shaka, kwa
Wanakujaje? Bila shaka tununue jezi tuvae.
Kikosi kizuri.
sababu ndio wachezaji wetu bora tulionao wapo katika kikosi. Kwa hiyo tuvae jezi,
Kikosi kizuri.
Tuvae jezi, hakuna namna.
Sina shaka yoyote, kikosi kizuri.
wala hakuna doubt kwenye hilo.
Luambano kikosi kizuri zaidi yena yena.
Tubebe na matarumbeta iena iena.
Na hii iwe shime shime kwa Watanzania wote. Ni timu ya taifa, ni michuano ya CHAN. Michuano ambayo itatoa picha ya namna ambavyo tunaendaje pia AFCON, kwa maana ya kama nchi
Yes, maana yake.
Yes.
kutengeneza vibe.
Yes.
Sahihi kabisa.
Vibe lile la kusema kwamba tupo uwanjani.
Tuanze namna ya kushangilia, tuanzie kwenye CHAN.
Of course.
Sio kwenda kutazama, twende tukashangilie. Tuanzie kwenye CHAN. Vile vikundi rasmi vianze kutengenezwa, vikundi vya hamasa, kutengeneza mikakati mbalimbali, tusionekane tumepoa.
Kabisa.
Yeah, walio
Na hata hii unaona supu ya ngamia nini, basi hizo ngamia sijui punda na timu ya taifa sasa hivi.
zihamie na national team.
Hivyo timu ya taifa,
Ni kweli.
Viongozi wa Yanga, mabingwa wa Simba, Azam.
kwani timu ya taifa haiwezi kuandaa supu?
Inaweza, kwa nini siandae?
Inaweza, kwa nini isiweze? Supu ya Tanzania bwana.
Luambano. Luambano supu tu rafiki yangu.
Unajua jambo zuri kuliiga sio dhambi.
Tena kabisa.
Kwa sababu inawezekana Mashabiki kwa wakati mwingine wanyonge, kumbe wanakuwa wana njaa wajao. Unakuja pale nje kwenye parking, zinapigwa supu pale, mnaingia kwenda kushangilia timu yenu ya taifa.
Watu 60,000.
Watu 60,000
Tena katika kipindi cha unajua sasa
Taabani.
wameshiba, wanakwenda kushangilia timu yao ya taifa. Wewe waone mashabiki wa Yanga sasa hivi wana nuru, wanashiba vizuri, timu yao inawapa furaha, wanapiga supu kila siku asubuhi, mchana na jioni. Supu za ng'ombe washazichoka sasa hivi wanahamia kwenye ngamia. Ila mimi ndo nimejiuliza kwenye ngamia kuna farasi mmoja huku Mikocheni na zuluga zuluga, sijamuona toka kama siku tatu hivi.
Luambano mtake lazima bana. Nataka wafanye watu waweze kubeua sasa hivi.
Ndio maana niuliza paja la ngamia na paja la farasi ni tofauti.
Hapana.
Ya Luambano nataka wafanye watu waweze kubeua sasa hivi. Jioni wakati mzigo ulikuwa asubuhi.
Kabisa. Watu supu ishashuka.
Bana.
Luambano katika hiyo swala supu kwa timu ya taifa mimi siungi mkono, kwa sababu timu ya taifa sio hiari. Hatuna taifa lingine zaidi ya Tanzania.
Sasa tunachagiza.
Uwe nani wewe upate vibe tu la kwenda kushangilia.
Najua huo ni uzalendo ndani ya Simba.
Yani kwa kifupi kuisupport timu ya taifa ni
Ni jambo la lazima.
Ni wajibu.
wajibu. Yani ni wajibu.
Kwa sababu ile ni nyara ya serikali.
Yani wewe ufurahishwe nayo, usifurahishwe nayo, kwa sababu ndio timu yetu na unatakiwa wewe uwe sehemu ya kuifanya ile timu iwe inafurahisha.
Usifurahishwe nayo.
Kwa sababu unajua ubaya pia wakati mwingine ndio yale mambo ya kuwa tunakwenda uwanjani, watu wote mmekaa kimya, mnasubiri wachezaji wafunge goli ili mshangilie, wakati kumbe nyinyi kushangilia ndio kunaweza kukasaidia kuwahamasisha wale wachezaji wakafunga hilo goli ili nchi nzima sasa tukawa na furaha.
Kama takiwa muhamasishe.
Kwa hiyo kwa kifupi, hii ni timu yetu. Nafikiri kuanzia sasa tuweke pembeni kama tuna tofauti zetu zote. Kuna watu wamehuzunika hapa katikati, kuna watu wana furaha iliyopitiliza, lakini hii national team inatakiwa itukutanishe sehemu moja, walioshiba, waliopiga supu kama ambavyo umewazungumza Alex, na wale ambao wana maumivu, wote kuna sehemu inatakiwa tukutane.
Mimi TFF tuwaige Yanga, jambo zuri la supu. Timu ya taifa inahitaji supu, mashabiki wake. Hili nalo sio ombi, ni maelekezo.
Luambano.
Jambo jema, kwa nini usili? Kwani jambo jema kuliga kuna dhambi?
Mi badala ya supu waweke maziwa. Badala ya supu waweke maziwa.
Sasa maziwa aendani sawa sawa na wewe. Nini supu ya nini? Supu unatia nini? Supu haitiwi nazi. Supu ni pilipili na ndimu. Wewe unakuja mpirani afangu wape maziwa. Wewe ushawahi kumuona kuna mtu mmoja kaenda sehemu anauza kongolo, bwana nipe kongolo dry, sitaki mchuzi, nisije kumaliza stimu yangu. Bwana, wakati kikosi cha Taifa Stars kwa wachezaji wa ligi za ndani CHAN kikitangazwa na mwalimu Hemedi Morocco, baadhi ya wachezaji wa Fountain Gate wameelezea kiu yao ya kuitumikia timu ya taifa, ambapo imani yao ni kuwa wataonekana zaidi na kujipatia nafasi ya kucheza kimataifa zaidi. Huyu hapa Babi Mohamed pale Arusha anaelezea.
Nimepata wasaa kuzungumza machache na baadhi ya wachezaji wakiwemo Abdallah Kulandana na Zemfuko Elias ambao ni baadhi ya wachezaji kutoka kikosi cha Fountain Gate FC. Wanaeleza shauku yao katika kuitumikia Stars kupitia michuano mbalimbali ngazi ya taifa.
Kiu hiyo ninayo tena kubwa sana, na pia na imani, kwa sababu kila siku namwomba Mwenyezi Mungu anijalie siku moja na mimi nifike pale walipofika wenzangu. Kwa sasa nishacheza timu ya taifa ya Zanzibar, bado ya huku bara. Kwa hiyo natamani sana na siku moja aje kama nikija kuitwa, yani nitafurahi sana.
Nini kinapelekea utamani hiyo kitu ukizingatia kwamba makocha wengi ni wazao ndio wanainua sasa hivi timu yetu ya Tanzania?
Cha kwanza ambacho nachotamani, kwa sababu mchezaji kwanza lazima uwe na profile nzuri. Uwe na profile nzuri, hata ukipata timu nje hapa lazima kwanza utaulizwa umecheza timu ya taifa. Sasa kama hujacheza na unataka kwenda kucheza nje kidogo inakuwa ni tatizo, lakini kama utapata kuchaguliwa timu ya taifa, yoyote utakayemwambia bwana mimi mchezaji wa timu ya taifa na kweli amekuona, inakuwa kitu rahisi sana ni wewe kupata timu sehemu yoyote.
Kwanza niwapongeze kwa sasa hivi wa timu yetu imebadilika sana sana sana. Ile ni timu ya taifa, ni timu ya wote, mtu yeyote anaweza akacheza pale. Kwa hiyo hata mimi siku nikichaguliwa nitaenda kucheza, ni Mtanzania. Kwa hiyo ile sio timu ya mtu mmoja, sio timu ya mchezaji mmoja, ni timu ya wachezaji wote ambao ni Watanzania ambao wanacheza ligi tofauti tofauti. Kwa hiyo inaweza ikawa fursa mwalimu akapita siku akaniona au akamwona mtu mwingine katika timu yangu. Sisi ni Watanzania, lazima tufurahie kuitumikia timu yetu ya taifa.
Mabadiliko haya kwako ni fursa kwa namna gani kuona kwamba yes, Tanzania tunaendelea kufanya vizuri katika soka?
Mabadiliko haya ni fursa kubwa sana. Ina maana sasa hivi hata ukija kuangalia vijana wadogo ambao wanachipukia hawa miaka under 17, under 20, wanaangalia kile kaka zao wanachokifanya, ina maana na wao wanakuwa na moyo kwamba kwa sababu kaka zetu kule wanafanya vizuri, basi na sisi pengine kesho nitakuwa mimi katika ile timu ya taifa ya Tanzania. Nitolee mfano tu mmoja wa mchezaji, kuna bwana mdogo pale anaitwa Pipino. Ni bwana mdogo, ni bado ni mdogo.
Lakini anafanya vizuri. Lakini naye pia aliangalia kaka zake ambao wametangulia ambao wanafanya vizuri, na yeye akaiga, basi sasa hivi anafanya yeye. Kwa hiyo ile ni fursa pia kwa sisi wote wakubwa kwa na wadogo, ni fursa kubwa sana kwa timu yetu ya taifa.
Tayari benchi la ufundi la Taifa Stars chini ya mwalimu Hemedi Suleiman maarufu Morocco limeweka wazi jumla ya wachezaji 27 watakaoingia kambini nchini Misri Julai 7, ikiwa ni maandalizi ya michuano ya CHAN 2024. Kutoka Arusha, kaskazini mwa Tanzania, mimi ni Hababi Mohamed na hii ni Sport Extra ya Clouds FM.
Asante Babi Mohamed. E bwana, mgeni karibu mwenyeji baki, Bashiri Kibos kabisa na Leon Bet kujiunga na familia hii ya mabingwa.